Nashukuru, asante.
Wilaya ya Bagamoyo iko shwari, wananchi wake wanaendelea na kazi zao za kila siku na wanaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwenye wilaya yetu ya Bagamoyo sisi peke yake tumeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 60 kwenye sekta ya maji. Sasa hali ni nzuri, kina mama kama unavyowaona wanapiga lukenzi wakiwa na furaha sana, kwa sababu mmeweza kuwatua ndoo kichwani kina mama. Lakini vile vile mmetusaidia kulinda ndoa zetu. Hali ilikuwa mbaya, kina mama wanaenda umbali mrefu kwenda kutafuta maji, lakini vile vile wanaacha watoto wao katika mazingira magumu sana kwenda umbali mrefu kutafuta maji. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameliona hili na ndio maana ametuletea fedha hizi nyingi kwa ajili ya kuleta maendeleo ya maji kwenye wilaya yetu hii ya Bagamoyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, leo umeenda kutembelea mradi wetu mkubwa wa WAMI ambao ni phase ya tatu. Tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 44.47 kwa ajili ya mradi huo, na inaenda kunufaisha wananchi wetu takriban 280,000 katika wilaya yetu hii ya Bagamoyo katika eneo hili la Chalinze. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye mradi huu pia unaenda pia kuweka vijiji 59 wanaenda kupata maji.
Leo chereko chereko kafika kipenzi chetu, karibu kihangaiko kuona mradi wetu. Yako naibu waziri, tunakupongeza sana, hadi leo kuwasili cha kukulipa hatuna. Umefanya kazi kweli, maji kwetu kuyaona, hata kulipa jana ni kwa kazi ulizofanya. Mama naibu waziri ni Mama Mary Maundi, wewe naibu ngangari, waziri mwenye ufundi, jambo lako halilali, una namba ya ushindi. Karibu sana waziri kipenzi Mary Maundi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ziara yangu ni siku ya tano leo kwa DAWASA, na wewe ndiye unayefunga dimba kwa mzunguko huu, kwa sababu ninatarajia kumaliza leo ili niweze kurejea Dodoma kwa maandalizi ya Bunge.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko hapa maalum kwa ajili ya mradi huu wa maji, mradi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia zaidi ya bilioni 40 kuja kuutekeleza. Na sisi kama watekelezaji tunawapongeza wenzetu wa DAWASA kwa mashirikiano ambayo wamekuwa nayo kuona kwamba mradi huu sasa unakamilika. DAWASA inafanya kazi nzuri chini ya CEO wao Kiula, lakini wakurugenzi ambao wako chini yake wakina kaka Shabani, wakina kaka Ramadhani, wote kwa ushirikiano, mameneja wa wilaya wanafanya kazi ya umoja na kuona kwamba jambo la kusambaza maji ni jambo lao la lazima, na kwa kujiwekea mikakati ambayo wanasema ni lazima tuitekeleze kwa 100% kupitia mradi huu tunalo la kujifunza. DAWASA oye! DAWASA oye!
Eko naibu waziri kutuletea.